Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad almab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ayatan wahida idha qara'ataha thumma tas'alu Allaha bima shi'ta sayutika Allahu biidhnihi tabaraka wa taala. Mpendwa mtazamaji, kuna aya moja ndani ya Qur'ani, kama utaisoma aya hiyo na ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kile unachokitaka cha kheri katika dunia hii na akhera hii, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kwa baraka ya aya hiyo na kwa fadhila ya aya hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia. Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu maombi yako ya yale uliyomuomba kwa idhini yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Aya hii ndiyo ile aya aliyosema Said ibn Jubair. Alisema Said ibn Jubair, inni la a'lamu aya. Huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema hakika mimi ninaijua aya katika Qur'ani, ma qara'ataha ahadun qattu, hatoisoma aya hii mtu yoyote yule. Fasala Allah, kisha akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuisoma aya hiyo, shay'an, kitu chochote cha kheri, illa atahu Allah, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atampatia. Mpendwa mtazamaji, ninakupa sasa utaratibu namna ya kuisoma aya hii ili uweze kufanikiwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Kitu cha kwanza, kabla hujaisoma kwanza hii aya, mswalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kiongozi wa umma. Mswalie Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Utamswalia Mtume mara 100. Kisha fanya istighfar mara 100, astaghfirullah wa atubu ilayhi mara 100. Na baada ya hapo, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, utaisoma sasa hiyo aya. Aya hiyo ipo katika Suratu Zumar, aya nambari 46, Suratu Zumar inayosema baada audhu billahi minashaitani rajim, qul illahumma fatiras samawati wal arda qul illahumma fatiras samawati wal ard alimal ghaibi wash shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Qul illahumma fatiras samawati wal ardi alimul ghaibi wash shahada anta tahkumu baina ibadik fima kanu fihi yakhtalifun. Aya hii utaisoma mara saba, saba marati. Aya hii utaisoma tu mara saba. Na baada ya kuisoma aya hii mara saba, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile unachokitaka cha kheri fi dunia wal akhira, duniani na akhera. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupatia. Fanya hivyo kwa muda wa siku 7. Una jambo lako, basi tumia utaratibu huu siku ya kwanza, ya pili mpaka ya saba biidhnillah. Na kama hujaona matokeo, ongeza siku 14, ongeza mpaka 21 kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujibu. Utahitajika kufanya subira kama hujajibiwa kwa haraka. Hii ni mujarabu sana, itumie ndugu yangu mpendwa mtazamaji, utaona majibu yanakuja kwa haraka sana kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Tusisahau kushare na wengine wapate fawaida hizi. Wallahu alam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.